A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Thumma alhamdulillah. Thumma salatu wassalam ala ashraf khalqi Muhammad ibni Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Naam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapenzi watazamaji wa channel ya Mulhim TV, niwakaribishe tena katika kipindi cha mwanamke katika Uislamu. Ungana nami Ukhti Nafisa binti Mahmud, nitagusia katika swala zima la stara ya mwanamke katika Uislamu. Bila kusahau mtazamaji wa Mulhim TV kusubscribe, kulike, kushare, kucomment ili kupata kuendeleza na kuboresha Uislamu katika imani. Je, ni ipi stara ya mwanamke katika Uislamu? Stara ya mwanamke katika Uislamu ni kujilinda na kujikinga na maovu na machafu katika nyanja mbalimbali, hususan katika mavazi. Hivi sasa kumekuwa na mabinti wengi wa Kiislamu, kina mama wa Kiislamu kushindwa kujistiri. Na hii ndio sababu inayopelekea kuwa na kizazi ambacho hakina maadili mema. Na wengine wameamua kuziba masikio yao ili wasisikilize yale wanayokumbushwa kuhusiana na suala zima la stara. Ila tukumbuke katika Qur'ani Suratu Al-Ahzab aya ya 59, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wetu Muhammad, ya ayuha nabiyyu kul azwajika wa banatika wan nisa'i mu'minin yudina alayhinna min jalabibihim dhalika yuwarabna fala yuudhaina. Ewe nabii, waambie wake zako, waambie mabinti zako na wake wa waumini wajishushie nguo zao, wajistiri. Hivyo itakuwa ni sababu ya wao kuheshimika na wasidhuriwe. Na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kurehemu na mwenye kusamehe. Enyi mabinti wenzangu, kina mama wa Kiislamu, tujitahidi kujistiri. Kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuadhibu kwa yale tunayoyapuuza ilhali tunakumbushwa. Na huo ndio mwenendo unaompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukijiheshimu pia utaheshimiwa na watu. Ulikuwa nami Ukhti Nafisa binti Mahmud, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.